Mvua zinazoendelea kunyesha ndani ya mkoa wa Morogoro, manispaa Morogoro mjini, zinaendelea kuleta athari kubwa kwa wananchi wanaoishi ndani ya kata ya Lukobe, mtaa wa Tuelewane. Adha hiyo iliyoanza majira ya saa 5 kuamkia usiku wa tarehe 11 zimeleta athari kubwa kwa wananchi wa mtaa huo, kusababisha baadhi ya mafuriko, maji kuingia ndani, hivyo baadhi ya watu kuhama makazi yao na wengine kuharibika kwa mali zao.
Mnavyoona hapa hii nyumba mpaka sasa hivi wenyeji wamehama, maji yameizunguka kiasi kwamba maji mpaka yanaingilia kwenye chemba ya choo. Sasa kiafya na kiusalama, usalama ulikuwa ni mdogo sana. Hitimisho imelazimika kwamba tuwashauri wahame kwa ajili ya usalama wao.
Jana maji haya, na sio jana, ni kila siku maji haya, mvua inaponyesha lazima huku tuathirike wakazi wa huku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi wakae waangalie chanzo cha maji ni nini huku yanatuja kutuathiri sisi, yanatuingilia ndani. Kama hivyo wanafunzi wengine hawajaenda shule kwa ajili ya haya maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi watusaidie jinsi haya maji yapite kwenye mkondo wake, yasiingie kwenye nyumba za watu.
Kwa majina anaitwa Lucas J Kiwanga, ni mkazi wa mtaa Tuelewane kwa muda mrefu. Haya mafuriko, mimi nilikuwa kazini, lakini kwenye saa 7 saa 8 hivi nilipigwa simu na watoto kwamba maji yametuingilia kwenye nyumba. Asubuhi 11:30 nilifika hapa na kweli hali ni mbaya, ni mbaya, maji yametuingilia kwenye majumba, na kama unavyoona tulipopita sehemu mbalimbali, watu wanatoa tope ndani ya nyumba, maji, wengine makuku zao zimeondoka, wengine vifaa vyao vimeondoka. Kama hivi unaona hii nyumba nyuma yangu hapa, hii nyumba imefungwa kabisa, maana yake maji yalipojaa, maji ya chooni yote yameingia ndani.
Janga letu la maji jamani, hili linatutesa sana, hasa kwa sisi wananchi. Hebu tazameni hali ilivyo kwa sasa. Yaani huo ujenzi wao wa mwendo kasi umetuharibia miundombinu yetu. Saizi hadi watoto wanashindwa kwenda shule kwa ajili ya mafuriko. Asubuhi mzazi unahangaika maji. Hebu tazameni hali yenyewe kama mnavyoona huku maji kibao. Hatuelewi nini mwafaka wake, hatuelewi msaada tunapata lini. Sisi kila mwaka ni wakulia, kulia na serikali, kulia wananchi tunateseka kwa ajili ya maji. Yaani hatuoni mpaka leo.
Kwa majina anaitwa Ezron Fokile, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tuelewane, kata ya Lukobe. Majira ya saa 6 usiku mvua zilianza kunyesha kwa wingi sana na maji mengi yamepita yakitokea huko mlimani. Kwa hiyo ni kiasi ambacho bado hatujafanya tathmini ni nyumba ngapi ambazo zimeharibiwa na maji, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna nyumba kama 7 ambao walihama kwenda kuhifadhiwa kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tutatoa hili ni jibu la awali, na maji sasa hivi hayapo, lakini miundo mbinu yote imeshaharibiwa.
Hali mbaya, hali tete, hali iliyo na wasiwasi kwa wakazi wa mtaa wa Tuelewane ndani ya manispaa ya Morogoro mjini mkoani Morogoro katika kata ya Lukobe. Maji yanayosababishwa na mvua yanazidi kuwa chachu ya matatizo na kuzua barana mtafaruko ndani ya mtaa huu. Serikali iangalie cha kufanya chochote kwa sikio lao sikivu na macho yao ambayo yanaona zaidi ya kuona kawaida. Nikiripoti kutoka hapa Lukobe Tuelewane, mimi ni Anton Emmanuel Mpandula wa Kunguge TV.